Oh, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Like Media. Ni numero uno hapa niko na bwana Lugano Israel. Habari yako mkuu?
Safi, mambo nakwaje?
Ni sawa sawa. Bana, dirisha la usajili limeshafungwa. Tulichotegemea ukitegemea tumekisikia, ambacho ilikuwa kama surprise kwetu imekuwa kama surprise. Hii imekaaje kwa upande wa Yanga? Tumeona kwamba wamemsajili Israel Mwenda, wamemsajili pia na Jonathan Ikangalombo kutoka AS Vita. Hii ikoje kwako kutokana na matakwa na mahitaji ya Young Africans?
Ya, Yanga wamesajili wachezaji wawili ambao ndio ambao wamewatangaza kwa maana ya Israel Patrick Mwenda pamoja na Jonathan Ikangalombo.
Ni Colombo. Kangalo.
Jonathan Ikangalombo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni mzuri kwa jinsi ambavyo anazungumziwa pale Kongo. Alikuwa anachezea klabu ya AS Vita, lakini Israel Patrick Mwenda alishawahi kutoka Simba akaenda Singida na baadaye Yanga amemhitaji katika usajili huo. Lakini usajili huo ambao umesajiliwa na Yanga, naweza nikasema ni usajili ambao haukuwa na utafiti. Au ulikuwa ni usajili ambao unaendana na mazingira ambayo Yanga kwa upande wa Israel Mwenda ulikuwa ni usajili wa akili ya Gamondi, sawa eh? Kwa maana Israel Patrick Mwenda ni kwa sababu Kibwana alikuwa atumiki, lakini kwa upande wa Ikangalombo, yani unaweza ukasema ni usajili ambao umeenda bila kuwa na utafiti. Watu wanaweza kana wasinielewe, lakini ngoja niwaambie kitu kimoja. Yanga hawakuwa na sababu ya kuhitaji sana watu katika eneo la ushambuliaji. Wana wachezaji wengi sana kwenye eneo la ushambuliaji Yanga ambao wanakupa quality ambao sidhani kama Ikangalombo anaweza kaleta utofauti mkubwa sana na wale. Yes, ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza pamoja na Elie Mpanzu kwenye timu ya AS Vita. Kwa hiyo unaweza ukaangalia msukumo wa Yanga ambao umewapelekea waende kwenda kumsajili huyo mchezaji. Inawezekana pia kuwepo kwa Elie Mpanzu Simba, na wao wakasema naenda kuchukua pale pale pacha wake aje Yanga. Kwa hiyo inawezekana hivyo, lakini kiuhalisia ukiangalia Yanga kwa nini wamemsajili Jonathan Ikangalombo, kwa nini wamemsajili Israel Patrick Mwenda? Ni kweli ukiangalia upande wa mbavu za kulia Yanga wakati wa Miguel Gamondi, upande wa kulia ilikuwa Kwasi, sawa, Atola Kwasi. Yao ilikuwa akipata shida upande wa kulia kuna na changamoto. Kwa Yanga alikuwa anafikiria kwamba tunamhitaji mchezaji ambaye atakuja kukaa nafasi hii. Umeelewa? Kwa hiyo mawazo ya kufikiri huku na kule, unamtaka mchezaji wa aina gani, wakaona mchezaji ambaye anaweza akakupa quality ya ukubwa wa Yanga, wakamfikiria Israel Patrick Mwenda. Utakuwa unafahamu kwamba Israel sio kwamba ameondoka Simba kwamba quality yake alikuwa hana uwezo. Aliondoka Simba kwa sababu alikutana na mchezaji ambaye pia yuko katika quality nzuri ambaye ni Shomari Kapombe. Kwa hiyo sasa kuondoka kwa Israel Patrick Mwenda hakukuonyesha kwamba kiwango chake kimeshuka. Ni migogoro ambayo iko ndani ya Simba kati yake na Shomari Kapombe ndio ambacho kilimuondoa pale. Kwa hiyo walimleta, lakini ukiangalia sasa hivi unaona kama uhitaji wa Israel Patrick Mwenda haukuwa mkubwa tena sana, kwa sababu ukimwangalia Kibwana Shomari karudi kwenye nafasi ile ya mbavu wa kulia kwa ubora kabisa, si unanielewa? Kwa hiyo mchezaji ambaye alikuwepo yupo ndani ya Yanga ambaye ni Shomari Kibwana alikuwa pewi nafasi kipindi ya Gamondi, na ndicho ambacho kilifikirisha hata uongozi kumleta beki mwingine endapo kama Kwasi akiwa yuko katika majeruhi, yuko sawa sawa kama ambavyo sasa hivi yuko majeruhi, ndio maana Israel Patrick Mwenda akaongezeka. Lakini sasa ukiangalia kwa Jonathan Ikangalombo utaona kwamba hakukuwa na umuhimu sana wa kumsajili. Ni vizuri kumsajili mchezaji mzuri, lakini je, kwa kipindi cha dirisha dogo Yanga umeona wana mapungufu ya kiasi cha kumleta mchezaji? Mimi naambia kitu kimoja Yanga. Kuna sehemu ambapo inawezekana, ndio maana nasema research ya Yanga ndio imesababisha kumsajili nani? Ikangalombo. Hawakufanya research vizuri. Dirisha dogo linaleta mchezaji mara baada ya kuona mapungufu ya baadhi ya maeneo ndani ya club, ndani ya timu husika, si ndio? Mfano Yanga, sehemu ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwa Yanga kuongeza nafasi katika dirisha hili dogo, yani piga pangua, ilikuwa ni sehemu ya ulinzi. Sehemu ya ulinzi kuna mtu ambaye kuna Baka, kuna Dickson Job na kuna Mwamnyeto, kuna mabeki watatu tu.
ndani ya sehemu ya ulinzi wa Yanga, na hiyo hatujaona sehemu kama amesajili, hawajatangaza popote, na hiyo ndiyo sehemu ambayo ilienda kuwaadhibu Yanga walipoenda kucheza na Azam, walipoenda kucheza na nani? Na Tabora, walipoenda kucheza na Al Hilal. Sawa? Ndo maeneo ambayo Yanga walihitaji kuyazingatia. Yaani kwa hiyo kumwongeza mchezaji katika eneo la ushambuliaji ambako Yanga mimi naona hakuna shida sana, wana ubora mkubwa, lakini Yanga walitakiwa waangalie sehemu ya ulinzi. Wanasema siku zote kile ambacho unakipata lazima ukakitunze. Kwa unatakiwa kuimarisha sehemu yako ya ulinzi ya kukilinda kile ambacho unakipata. Kama unaenda kushinda alafu eneo lako la ushambuliaji liko wiki, kuna changamoto. Mwamnyeto ni mchezaji mzuri, si ndio? Lakini umeona pale ambapo Jobu anapokuwa pengine hawezi kucheza au Baka hawezi kucheza, unaona mapungufu ya Yanga jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo Yanga walihitajika kuwepo na beki ambaye anaongezeka. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kwenye tetesi za usajili walitamkwa kwamba pengine angejiunga na Yanga. Mfano Makame yule wa Singida, yule wa Fountain Gate FC, ilisemekana kwamba angejiunga na Yanga. Ilizungumzwa kuhusiana na Alame Kilawi katika eneo la ulinzi, lakini hawakufanikiwa kumsajili. Kuna Mangalo ambaye ilishawahi kuzungumzwa kipindi cha nyuma kwamba angemsajili, ni kwa sababu ya eneo la ulinzi. Kwa hiyo kulikuwa na umuhimu wa kuwekeza nguvu katika eneo la ulinzi. Kumsajili Jonathan Ikangalombo, kumsajili sijui kumsajili Israel Patrick Mwenda, ni wachezaji wazuri, lakini sehemu ambayo Yanga itakiwa kuzingatia ni eneo ambalo ni la ulinzi.
Lakini tunapoongelea modern soccer, mchezo wa sasa, yani michezo sasa, yani kwamba mpira, aina ya mpira wa miguu siku hizi, uwezekano wa nafasi moja kuwa na wachezaji hata watatu si swala dogo, kwa sababu ni mifumo, kinachocheza zaidi ni mifumo. Wewe unalionaje kwamba Yanga mfano ikiamua kucheza na beki watano, beki watatu, tuone kama wamejiongezea namna au kujidhibiti katika ulinzi, kujifanyisha kuwa imara. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza, na isitoshe ukisema hivyo kwamba Yanga ndio timu ambayo ni bora kuliko zote Tanzania hii kwa muda huu, ni bingwa na anafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, kwamba unaposema research ya Yanga kwenda kuwasajili wachezaji kama Ikangalombo na Israel Mwenda ni mbovu, una maana gani? Yaani nataka nielewe kwamba umeongelea katika engo gani.
Nazungumzia kuhusiana na unapoenda kusajili kwa dirisha dogo, unaangalia eneo muhimu ambalo unataka kwenda kuongeza ubora au kwenda kuondoa mapungufu yaliyopo katika eneo husika. Kwa hiyo dirisha dogo linaenda kutatua mapungufu ambayo umeona kwenye timu yako, au unaenda kuongeza ubora zaidi wa sehemu ambayo umeona katika eneo lako, iwe ulinzi, iwe maeneo tofauti. Lakini Yanga eneo la ulinzi kumeonekana madhaifu makubwa. Sawa, kuna Mwamnyeto, kuna Dickson Job, kuna beki Baka, sawa. Ni wachezaji wazuri, lakini inategemea wao wachezaji wawe na ubora wa wakati wote, lakini pia wawe na afya wakati wote. Mfano nakumbuka Baka alipata kadi nyekundu, jinsi ambavyo kulikuwa na struggles, sawa, struggles dhidi ya Mwamnyeto. Kuna baadhi ya game ambazo Mwamnyeto hawezi kucheza kutoka labda na speed na namna ambayo unacheza. Kuna baadhi ya mechi ambazo zinahitaji kuwepo na mabeki wengine ambao wanaweza kusaidia. Kuna mifumo umeizungumzia hapa, lakini kwenye eneo la ulinzi, sawa, pamoja na mifumo, lakini ulinzi unatengenezwa katika mfumo wa peke yake, lazima uwe na usehemu wa kuzuia mashambulizi. Kwa hiyo kama ikitokea kama lilivyojitokeza kwa upande wa Tabora United, unakumbuka Tabora, Yanga anafungwa Tabora, eneo la ulinzi lilikuwa liko shagala bagala, umenielewa? Kwa hiyo tunapozungumzia eneo la ulinzi ya Yanga tunazungumzia madhaifu ambayo Yanga, uongozi wa Yanga utakiwa uyaone kwamba endapo kama akionekana Baka anaumwa au amepata matatizo ya kifamilia au ana kadi hawezi kucheza, jinsi ambavyo ana struggle Yanga, lakini hivyo hivyo Jobu jinsi anavyo struggle, lakini Mwamnyeto ni katika mechi gani na za mfumo wa aina gani ambazo anaingia katika ubora wake. Sasa ndipo ambapo itakiwa waende wakaangalie. Ndio udhaifu mkubwa. Ukiangalia eneo la ushambuliaji kwa upande wa Yanga wako sawa, umeelewa? Mapungufu yatakuwa machache ambayo unaweza kusema sio ilikuwa lazima sana kuongeza inawezekana ni muhimu. Kuna mfano ambao unaotoaga siku zote kwamba unapoenda kupanga chumba, si ndio? Ndio mara kwanza unaanza maisha.
Unapokuwa na hela ya kununua kitanda au godoro, ni kitu gani ambacho unatakiwa kuanza nacho kabla ya hicho?
Godoro.
Godoro. Maana yake godoro ni kitu cha lazima. Kwa Yanga kitu cha lazima ilikuwa ni backline kuliko kwenda kuchukua kitanda ambacho ni nyongeza tu ya baadaye. Umeelewa? Kwa kuwepo kwa mchezaji kama Jonathan Ikangalombo ndani ya Yanga ni kama kununua kitanda baada ya kununua godoro wakati unaanza maisha. Umeelewa? Si unanielewa? Ni mchezaji muhimu, lakini itakiwa Yanga wakajiimarishe kwanza ulinzi kwenye mapungufu. Ndio maana ya dirisha dogo ambalo wameifanya. Kwa Yanga wana mapungufu makubwa kwenye upande wa ulinzi. Kwa hiyo ndo itakiwa kwenye dirisha dogo waweze kuzingatia na kuweka ubora sana. Kwa hiyo kutokuwepo na usajili eneo la ulinzi Yanga ni kama hawakufanya research na wanajisaulisha juu ya mapungufu ambayo yako ndani ya kikosi chao.
Na pia Yanga hawajamtoa mtu katika dirisha hili dogo kwenda kwa mkopo sehemu yoyote. Ina maana Yanga bado ana uhitaji na wachezaji wake. Tukiongelea mchezaji kama Dennis Nkane ambaye tunamuona hana manufaa, watu wanamuona hana manufaa kwa sasa hivi katika eneo lake. Hii unaiongeleaje?
Naweza kaiongelea hivi kwamba kwa upande wa Yanga, lakini Yanga wenyewe ilitakiwa wawe na uwezo wa kuwasaidia wachezaji kuboresha viwango vyao. Wanasema kama pesa huitumii, sawa, kama pesa hauitumii, kuna wachumi wanakuambia pesa ukienda kuiweka benki katika sehemu ya kuhifadhi pesa ni kwamba wewe huna biashara na ile pesa. Lakini kwa mfanya biashara ambaye anataka pesa iwe kwenye mzunguko, anaweza kuifanya ile pesa isikae benki, iende kwenye mzunguko ambapo baadaye ataitumia ikiwa na faida kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama Dennis Nkane, kuna wachezaji wengine ambao hawapati nafasi Yanga, kuwaacha tu wabakie pale Yanga. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga kuto kuwatoa wachezaji kama Dennis Nkane na wachezaji wengine ambao hawapati nafasi, wakakaa tu pale Avic Town, wakakaa tu Jangwani, wanaenda na kurudi, wanapata mshahara. Kwao inaweza kawa kipaumbele pengine ni mshahara, lakini kwenye ukuaji wa mchezaji sawa, lakini ukuaji wa klabu kama Yanga kuna haja ya kufikiri kiuchumi zaidi, kama ambavyo nimesema, mchumi huwa anaifikiria hii pesa naenda kuiweka benki, kwa nini naenda kuilaza? Kwa nini nisiende nipeleke kwenye mzunguko ili kesho niweze kuitumia? Kwa hiyo Yanga angekuwa na akili ya namna hiyo, wangeweza kumtoa Nkane akaenda timu nyingine, wangempa bwana, tutakupa miezi 6, kaboresha ubora wako uliopo hapa, una nafasi. Pengine akamleta hata mtu mwingine au asimlete kabisa mtu mwingine, lakini lengo lake ni kwenda kukuza kiwango cha nini, cha mchezaji ambaye mwisho wa siku sasa ule mchezaji atakuja kumvuna na kumletea faida kubwa kwenye kazi zao.
Kwa hiyo kwa maana yako na kutokana na tathmini yako na jinsi ulivyochambua, ina maana kwamba hutegemei kuona maajabu kwa kipindi hichi kutokana na usajili uliofanyika Yanga.
Mimi ninachotegemea ni kuona madhaifu kwa upande wa Yanga hasa katika eneo la backline, na ndo kipindi ambacho Dickson Job kama atapata changamoto kadi na vitu vingine, masuala ya kifamilia ambayo hazuiliki, Baka kama ambayo ishawahi kutokea, kama kutatokea mazingira kama hayo, nategemea Yanga watakuja kujutia mazingira ambayo hawajaongeza mchezaji katika eneo la ulinzi, kwa sababu kama itatokea hivi inaweza ikawagharimu, baadaye akaja kukumbuka kwamba tungejua tungemuongeza mlinzi mwingine ambaye atakuwa anasaidia. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Yanga baadaye watakuja kukisema kwamba tumefanya vizuri ni pale ambapo watakuwa na maombi mazuri ya wachezaji wasipate changamoto yoyote ya kutokosekana katika michezo ambayo itakuwepo mbele. Lakini kama atakosekana beki kwa maana Baka, Dickson Job ambao ni regular starter, sawa, mwisho wa siku wakipata madhara watakuja kukumbuka kwamba kumbe tulikosea kwenye usajili, tukamleta mtu ambaye alikuwa hakuwa na ulazima, alikuwa na umuhimu kuwepo kwenye kikosi chetu kwa ubora wake, lakini hakuwa na umuhimu kama ilivyo kwa hao wachezaji. Kwa hiyo usajili ambao umefanyika Yanga, mimi sioni kama ulikuwa na malengo ya kwenda kutibu madhaifu. Umeelewa? Umeenda lengo la kuonyesha umwamba kwamba Simba walienda kusajili mchezaji AS Vita na sisi tukasajili pale pale. Wamemchukua Elie Mpanzu na sisi tukamchukua mtu pale pale, lakini hawakuangalia madhaifu yao ndani ya kikosi chao.